KTV TZ Online inakuletea zile ambazo zimeanikiza kwa siku hii ya leo. Tukianza na taarifa ya mwanasiasa mmoja ambaye ni mbunge kutoka Kigoma mjini. Huyu si mwingine Zubeir Zitto Kabwe, ambapo simu ya kiongozi huyo wa chama cha ACT Wazalendo kutoka pale Kigoma imechukuliwa na polisi baada ya kuripoti kituo cha polisi Kamata Dar es Salaam kama alivyotakiwa awali na jeshi hilo. Jeshi la polisi limechukua simu ya Zitto kwa maelezo kuwa itasaidia uchunguzi wao na wakiahidi watairejesha kwake kesho jioni, na ametakiwa kurejea kituoni hapo Novemba 21 mwaka 2017. Wakati huo polisi walifika makao makuu ya ACT Wazalendo wakakutana na katibu wa itikadi, uenezi, mawasiliano ya umma Ado Shaibu, ambaye baada ya kuwapokea askari hao katika ofisi hizo walimweleza nia kwamba ni kutaka kufanya upekuzi, kutafuta nyaraka mbalimbali ambazo zinasadikiwa kutumika na mbunge wa Kigoma mjini Zubeir Zitto Kabwe katika kuelezea takwimu ambazo zimedaiwa kwamba ni za uongo juu ya serikali. Ado aliwaeleza jeshi la polisi kwamba hawawezi kufanya uchunguzi wala upekuzi kwani mwenye ofisi ni katibu mkuu wa chama hicho, ambapo kwa siku ya jana walimhoji kwa muda wa saa 7, na kama walikuwa na nia kufanya uchunguzi basi moja kwa moja wangemchukua katibu huyo na kufanya uchunguzi katika ofisi hizo, na yeye si mwenye dhamana wa ofisi. Jeshi la polisi wakasisitiza kwamba leo hii lazima wafanye upekuzi, na hivyo kuamua kufunga safari moja kwa moja mpaka nyumbani kwa katibu Dorothy Semu wa ACT Wazalendo na kutoka naye huko aliko kuelekea katika ofisi, na mpaka tunakujuvia taarifa hizi haijajulikana kama jeshi la polisi walifanikiwa kufanya upekuzi katika ofisi za chama cha ACT Wazalendo makao makuu, nia kutafuta nyaraka ambazo zilitumika katika maelezo ya takwimu za serikali ambazo zimedaiwa kuwa ni za uongo, si za kweli, kutolewa na mbunge wa Kigoma pale mjini Zubeir Zitto Kabwe, na ni moja kati ya makosa ambayo anamkabili kwa sasa akiendelea kuhojiwa. Hizo ni katika upande wa siasa na zile ambazo zimeanikiza jioni hii ya leo kupitia KTV TZ Online, fahari yetu.